Karibuni sana. Kwa jina naitwa Awadh. Leo nilikuwa nataka nielekeze kitu kuhusiana na swala zima la matumizi ya Fair Value Gap. Kuna siri fulani hivi ambayo smart money wanaitumia kuingia sokoni. Ni kitu fulani kinaitwa Fair Value Gap. Ni sio kigeni kwa wale ambao wanatumia sana ICT concept, na leo nitakuonyesha kwa urahisi kabisa jinsi inavyofanya kazi kwenye forex market, yeah, hiyo fair value gap. Nitajaribu pia kuifafanua ili watu waweze kunielewa. Na fair value gap ni pengo au gap, tuseme pengo, nataka nitumie lugha fasaha kabisa ya Kiswahili, linalotokea kwenye candlestick pale ambapo price inasogea haraka sana bila kurudi kufanya trading katika level fulani. Nitaonyesha mfano wa hichi ambacho na kizungumza. Kwa lugha rahisi ni nafasi kati ya candlestick mbili, sorry, kati ya candlestick tatu mfululizo ambazo candle ya katikati haitagusa mwili wa candle ya kushoto au kulia. Ni lugha mfano ni lugha fulani nyepesi sana ambayo nadhani kila mtu anaweza akanielewa. Nitaionyesha kwa mfano ili mtu ambaye ananifuatilia aweze kuielewa hii candlestick. Let's say kwamba hii ndo candlestick yetu simple. Hii ndo candlestick. Ngoja nijaribu kuweka color fulani yenye kueleweka. Let's say this one is our candlestick. Sorry, kidogo ionekane. Hii ndo candlestick yetu. Yes, hii ndo candlestick yetu. Let's say this one is the candlestick. Hii ndo candlestick yetu kama unavyoiona. Then tuna candlestick nyingine hapa chini simple, then tuna candlestick nyingine on this way here. Yeah, nisikilize kwa makini. Nimezungumza hapa kwa lugha rahisi kabisa, ni nafasi kati ya candlestick tatu. Umeona hapa, nataka nieleweke. Ni nafasi kati ya candlestick tatu mfululizo ambazo candle ya katikati haitagusa mwili wa candle ya kushoto au kulia. Kwa hiyo sasa hapa, ili tuipate ile candlestick, tuipate ile gap, maana yake hii area ambayo naichora hapa, then unapata na area nyingine ambayo iko huku chini. Ni mfano mwepesi. Kwa hiyo hii gap hapa ndo tunaita fair value, ambayo kwa haraka haraka tunaitumia kwenye kutrade na kuingilia kwenye price, kuingia kwenye soko. Kwa hiyo kama nilivyokuonyesha hapo mfano wa chart, na pia kwa mfano mwingine unaweza ukaona kwa urahisi pia candlestick tatu mfululizo ni hizi hapa, na ukiangalia kwa haraka kidogo hizi candlestick ambazo nimezi highlight hapo, tuna candlestick tatu mfululizo kama unavyoziona, then kwenye hii candle ya juu, then tuna, kama unaona hii candle ya katikati, candle ya juu haijaacha pini, kwa hiyo kuna candle pia ya chini hapa. Ukiangalia hii area ya katikati hapa, Hii ndo fair value ambayo tunaitegemea kuingia kwenye trade kupitia hizi fair value. Kwa hiyo kwa urahisi kabisa nadhani nimeitafsiri na kwa kifupi kabisa hii fair value ni kitu gani. Kwa hiyo unaweza ukaona hizi candle ambazo ni tatu mfululizo, candle ya katikati ya tatu imeacha gap baina ya candle ya juu na candle ya chini. Kwa hiyo hiki kilichokuwepo katikati ndo tunakiita fair value. Na pia kwa namna nyingine hii area ambayo ipo katikati inatumika sana kwenye kuingilia kwenye market. Kwa wale ambao wanatumia sana fair value ili kuingia kwenye trade wanalielewa hilo vizuri kabisa. Sorry. Sasa tuendelee jinsi ya kutumia hii fair value ambayo nimejaribu kuionyesha hapo. Kwenye ICT hii fair value ni point of interest. Sorry, point of interest. Yeah. Jamani, English is not my language. Ni point of interest. Smart money mara nyingi hurudi kuziba hili gap hapa. Mfano kama unaweza ukanielewa, ni kitu ambacho namaanisha ni hiki hapa. Price imekuja chini of course, lakini imerudi kuja kufill hii gap. Kitendo cha price kuja kufill hii gap hapa tunasema kwamba smart money wanatumia hizi kama ni point of interest. Kwa hiyo ikirudi na ziba hii gap na kuendelea na mwelekeo wake wa kawaida, manake movement ya kushuka unaona inakuwa inatokea. Hiyo ndo matumizi fasaha na halali kabisa ya hizi fair value. Kwa hiyo huu niloonyesha ni mfano ambao pia unatakiwa kutumia, ni mfano ambao tunatakiwa kutumia. Hii ni gap, kama ngoja niichore vizuri kabisa ili muweze kunielewa. Hii ni gap hapa, tuna hii high then tuna hii low ambayo haijakuwa connected, then tumepata kwamba hii tulioipata hapa ndo gap yetu, hii area, manake hii ndo gap between three candles, between two candles. Kwa hiyo kinachofuata hapa ni kupata movement ya kushuka baada ya hii price yetu kupanda kwenye hii area then kutelemka, ishagusa kwenye hii gap then inatelemka. Sasa kuna namna ambayo hii gap tunaweza tukaipima. Unaweza ukachukua fib. Ukichukua fib unaweza ukapima kwenye high ya hii kwenye low ya hii candle ambayo mpaka kwenye high ya hii candle ya chini, then unapata hii 0.5 kama unaiona hapa 0.5. Where is my 0.5? This one 0.5. Kama unaona huu mstari wa 0.5 hapa, huu unasaidia kwamba price yetu isivuke kwenye hii area, yaani price hata kama ikija juu isije ika break hii area, maanake bado tunajua price yetu ni valid. Kama unaona hapa ikaja ikaacha pini hii candle na pini ilivyoachwa kwenye hii area, maanake tukasema kabisa hapa price yetu inaweza ikateremka bila tatizo lolote. Hii ndo tunasema hii ni fair value, yani uwezo wa hii fair value pale unapotaka kuingia kwenye trade na kuitumia kama point of interest. Sasa nataka nitoe tips hapa kidogo ambazo tunaweza tukazitumia kwenye hii fair value. Usiingie tu kwenye trade kwa sababu umeona fair value, yani sio kwa sababu tu umeiona ukaingia kwenye trade. Hicho ndio kitu cha kwanza lazima unganisha na structure, liquidity na bias za higher time frame. Sio tu umeingia kwenye price yako ukaona fair value, lazima uunganishe na vitu vingine kama bias kwenye higher time frame pamoja na market structure. Sometime lazima upate na ile liquidity inakupa kidogo confidence. Kwa hiyo hivyo ndo vitu muhimu sana ambavyo tuna.
Kwa hiyo unapoiona gap, mfano unapoiona gap kama hapa, let me show you something. Unapoiona gap, unapoiona gap kama hapa, yep, this is our gap. Unapoiona gap kama hii eneo kwenye chati yako, usichukulie poa wazee, kwa sababu price inaweza ikadrop then ikarudi kufill hii gap. Very simple, then ikarudi. Kwa hiyo hizi ni area ambazo smart money wanazitumia kuingilia. Na kingine tupende kujifunza hivi vitu kwa sababu ni muhimu. Napenda kurudia tena, gap ni baina ya candle mbili, ya juu na ya chini, na ile ya tatu ambayo tunaitumia ndio tunapata gap kama hivi. Unaweza ukaona price yetu hapa, ukiangalia hapa tuna hii area simple, na pia tuna hii area hapa chini. Kwa hiyo hiki kilichoko hapa katikati ambacho na ki-highlight hapa, sorry, hiki kilichopo katikati hapa, hiki ndo gap, hii ndo gap yetu hapa. Kwa price, mfano kama price yako ilikuwa ni ya kushuka then ikafika kwenye hii area ikafill hii gap, pia inaweza ikashuka. Nikatoa angalizo pia, unaweza ukatumia kitu kama, unaweza ukatumia fib kuipima ile area ya juu na ile candle ya chini kupata ile mid. Hii inasaidia pia kupata ile movement price inapofika kwenye gap, kwenye ile area ambayo mfano price imeshuka, then inataka kufill gap, ukiangalia imekuja kwenye 0.5, ni area fulani nzuri ya kuingilia kwenye trade na ukapata maokoto yako bila shida yoyote. Ndugu zangu, kwa leo na naona niishie hapo, na kama umependa hii video unaweza ukafanya subscription kwenye hii YouTube channel, na pia ujiandae na video nyingine nzuri kabisa. Najaribu kuieleza hizi concept za ICT kwa lugha ya Kiswahili ili niweze kueleweka. Kwa hiyo asanteni sana na karibuni, fanya subscription upate tips na video nyingine nzuri zinazohusiana na ICT. Yeah, asante sana.